E bwana, mambo vipi? Naitwa Rodgence na leo tutaelekezana jinsi gani ya kuseti login with Facebook, login with Google, login with Twitter kwenye website ya WordPress ili mtu akija kufanya products au kununua bidhaa kwenye website yako, au unahitaji afanye registration kwenye website yako, au uzue website za website mbalimbali kama za membership, kama za nini, unataka mtu aregister kwenye website yako, ndio njia rahisi na kuonyesha sasa ni jinsi gani tutaseti login with Facebook, login with Google, login with Twitter. Mind you, hii inaitwa Filamu Tz, ni website ambayo ni live. Kwa mfano nikiclick login with Facebook itatumia kama sekunde 5 tu ambapo itakuwa ishamaliza. Hapa nilikuwa sija login kwenye Facebook lakini ime na password ya hapo. Kwa hiyo nikiclick login Facebook unaona inavyoniwekea, baadaye ina login kwenye system ya website ikiwa hivi, na naweza nikaja nikacheki bidhaa zilizopo. Hii ni website ya kuuza series online. Kwa hiyo kwa mfano nikija tena tuka test kwenye login with Google, ngoja uone. Where to log out, then tutakuja ukilog out sometimes inakuletea mfumo huu. Kuna hapa login with Facebook, login with Google. Nikiclick hata login with Google, inafanya the same procedure. Nitachagua email ambayo nataka kutumia ku login, then ita hold on kidogo, then ita login kama kawaida. Umeona? Yeah, do you see it's very simple na ni rahisi. Watu wengi siku hizi hawataki complication kwa sababu anakuwa ameshafanya registrations za website mbalimbali. Kwa baada ya kutumia huu mfumo wa register wa kawaida au kutumia huu login baada ya kuregister kawaida, anaweza ka login na social networks ambazo amejiunga nazo kama Facebook au Google. Na hii ni website ya WordPress, kwa hiyo tutakuwa tukifanya mfumo kwa WordPress websites, okay? Unaweza kaona hii ni website. Kwa hiyo nikitaka mtu aregister hapa kulogin, akija hapa akachagua login with Facebook, akiclick hapa atakuwa ni rahisi ku login. Sasa kwa leo tutakuwa tukiweka huu mfumo kwenye hii website ya Duka Kubwa. Duka Kubwa ni website ambayo inauza bidhaa online, bidhaa mbalimbali online. Sasa nimeona ni fresh tuki share ideas na ukafahamu ni jinsi gani mfumo huu unafanya kazi, okay? So kumbuka kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kucheki video zetu. Now let we jump to the tutorial tuone tunafanya vipi na tutaweza kuweka vipi huu mfumo na ufanye kazi poa poa. Kwa hiyo ili tuweze kuweka mfumo huu uweze kufanya kazi, inapashwa tuingie kwenye system tujiunge na Google APIs. API ni nini? API ni zinaitwa kifupi chake Application Programming Interface. Application Programming Interface zinasaidia kuongeza, yani niseme kuongeza kazi mbalimbali kwenye mfumo wako, either iwe website au iwe ni mobile application. Kwa mfano umetengeneza app, kuna kitu cha Google unahitaji kufanya kazi kwenye website yako au kwenye app yako, ina maana utatumia API za nani. Kwa mfano tukija kwenye website, kwa mfano malipo, ina maana ukija kuruhusu website yako au application yako ipokee malipo kwa kutumia kampuni nyingine, ndio kampuni hiyo inakupa APIs. Hizo ndo tunaita APIs. Kwa hiyo kirefu chake ni Application Programming Interface. Kwa hiyo inabidi tuende tutafute APIs za Facebook za kulogin kwa kutumia Facebook, lakini pia tutatafuta APIs za kulogin kwa kutumia Google. Tukishapata hizo APIs, tutakuja tutaziweka kwenye website yetu kwa kutumia plugin ambayo itatusaidia mtu akiklik hapo, inakuwa linked na APIs ambazo tumezichagua, then mtu anaweza kulogin online kwa kutumia WordPress, okay? Nadhani iko poa hiyo. So let we get started, tuone kwamba ni jinsi gani tunapata hizo APIs, okay? Kwa hiyo nitatumia hii website, tutakuwa tukiweka huo mfumo wa login with Facebook, lakini unaweza kumaliza, nitaweka link ya hii website kwenye description ya dukakubwa.com ili uweze kutest kama API zinafanya kazi. Unaweza utakuja utaklik kwenye hii website then uta login. Sasa hivi nime login kama administrator, lakini baadaye tutakuja kucheki tukilogin, je, itatuletea hii ya login with Google na login with Facebook, lakini mwanzo inakuwa hamna mpaka tuziadd. Ndo mfano wa website ambayo imeshawekewa hiyo system ni hapa. Kwa hiyo ndio maana nimetumia hii kama demonstration, lakini pia tutakuja kuziweka kwenye hii website na itaanza kufanya kazi kama kawaida, na mtu ataweza kulogin kwa kutumia Facebook au Google au Twitter, okay? Kwa cha kwanza tukija tunakuja kwenye WordPress. Ukishafika hapo kwenye WordPress tunakuja kwenye dashboard. Ukija kwenye dashboard, huku kwa mkono wako wa kushoto kuna panel mbalimbali unaweza kuona, lakini sisi hapa tutakuja tutaingia kwenye panel ya Plugins. Plugins nilisema ni kama application ambazo pia zinasaidia kuweka mifumo ya utendaji kazi kwenye website yako ya WordPress. Ina maana kama kuna kitu unahitaji kifanye kazi kwenye website yako, unakuja kwenye plugin, una download plugin ambayo inafanya kazi ya hicho kitu unachotaka kukiweka kwenye website yako. Kwa mfano leo sisi tunataka tuweke pay with login with social media accounts. Kwa hiyo tutakuja tutatafuta nani plugin ambayo inafanya hivyo. Lakini sasa ukitaka kuuza online, kwa mfano tunatumia WooCommerce, kwa hiyo tunatafuta plugin ambayo ina support kuuza online, kupokea order, kufanyaje, tunatumia WooCommerce. Sawa sawa sawa. Kwa ukitaka website, labda unataka website yako hiyo inapokea watu wanaweza kubook online, kufanya booking, kufanya payments, unakuja unatafuta plugin ambayo inahusikana na kitu unachokifanya. Kwa hiyo kwa lugha rahisi kabisa, plugins ni application ambazo zinakusaidia kuweka functionalities au utendaji kazi wa website yako unaotaka kwenye websites za WordPress, lakini sio kwenye WordPress websites tu. Plugins zinatumika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kama ukiwa na project unataka kuweka kitu fulani hata kwenye vyombo vya muziki, za applications za muziki, program za muziki na program mbalimbali, huwa tunatumia plugins. Kwa hiyo plugin utakutana nayo mara nyingi zaidi kwenye safari yako ya web development, app development na software engineering, okay? Kwa hapa mimi nitakuja kwenye plugin, nitakuja kwenye add new plugin. Nikiklik kwenye add new plugin itaniletea prompt ya hapa, lakini itaniwekea plugins ambazo zipo most used plugins zinakuwa hapa, hizi zipo hivi, umeona? Kwa ukitaka kuweka plugin una click install, inakuwa installed. Lakini mimi hapa nitakuja nita search plugin ninayoitaka, hapa haipo, kwa hiyo nita search. Na leo plugin ambayo tutatumia kwa ajili ya kuruhusu watu kunani ku sign up kwenye website yetu, ku login kwa kutumia mitandao, inaitwa Nextend, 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 Nextend. Okay, unakuja hapo unaandika next, Nextend. Ukiandika tu hivi Nextend ukabonyeza search au enter kwenye nani yako, utaiona hii hapa imeandika Nextend Social Login and Register, ambao imetengenezwa na Nextend Web. Ina watu zaidi ya 300,000 wameinstall kwenye websites mbalimbali. Kwa hiyo tutaklik kwenye install, click kwenye install, then una click activate. Wow, ukisha activate nani plugin yetu inakuwa imeshakuwa activated. Kwa hiyo ukija kwenye plugins huku nyingine unaweza ukaikuta imeandikwa Nextend Social Login. Unaweza kuona hii hapa, hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukaklik hapa setting au ukaja kwenye nani hapa kwenye setting hapo. Ukija hapa setting ya website unaikuta hapa Nextend Social Login. Kwa hiyo unaweza ukaklik hapa au ukaklik pale. Hata tukiendelea na hapa yote ni sawa. Kwa hiyo unaweza ukaklik hapa kwenye setting inakuwa added hapa. Then uko click hapa inakuletea dashboard ya hivi ambayo inakuletea kwamba Nextend Social Login, login with Facebook hii hapa, login with Google, Twitter, kuna TikTok, kuna Vincolet, kuna Steam, kuna hii, kuna PayPal, kuna Apple, kuna LinkedIn, kuna mitandao mingi. Kwa hiyo itategemea hata ukitaka mtu login kwa kutumia Yahoo, kwa kwenye website yako unaweza kuweka hizi zote option zote hizi. Mtu ambaye hatumii Google anaweza akalogin kwa kutumia Apple, na mtu ambaye hatumii Facebook anaweza akatumia Twitter kama ana account ya Twitter, kama ana account ya TikTok, kama ana account ya PayPal, kama ana account ya Line, GitHub, LinkedIn. Kwa hizo zote mtu anaweza akatumia ku login. Kwa hiyo kwa sasa tutaanza na kuseti login with Facebook. Kwa tutakachofanya hapa ni get started. Tuna click get started. To click get started, uzuri wa hii plugin inakupa maelekezo hapa jinsi ya kufanya ili uweze kufanya ku login kwa kutumia Facebook. Kwa kuna hizi procedure zote ukizifuata A to Z utajikuta kwamba umeweza ku integrate APIs za Facebook kwenye website yako na mtu atakuwa anaweza kulogin kwa kutumia Facebook. Okay? So kwa sasa tutakuja hapa. Kwa mfano wanatuambia create a Facebook app. Facebook app ndo sehemu ambayo itakuwa inatunza data ambazo watu wamelogin. Kwa mfano mtu akilogin kwa Facebook, ukija kwenye hii Facebook app ambayo tutaitengeneza utakuta kwamba mtu aliye login pale anaitwa nani, data zake unazikuta pale. Tofauti na hii ya kulogin kwa kawaida kwa kutumia hapa login username na account, ambazo ni hizi unakuja kuzikuta kwenye website yako ya WordPress. Lakini akitumia hivi tutazikuta kwenye website kwenye hii app ambayo tunakuja kudevelop kwa sasa. Okay? Kwa hiyo utakuja hapo utaklik kwenye navigate hapa, itakuleta kwenye Facebook developer portal. Umeona? Developer portal. Kwa mfano hii website ya filamtz.com, app yake ya kulogin kwa social media Hii hapa, umeona? Hii ndo application ambayo ipo hapa ya kulogin kwa social media. Kwa hiyo nikiclick hapa nitaona kwamba naweza nika search nikacheki watu ambao wamelogin pia kwa kutumia Facebook. Nitakuja hapa nitakuta hapa full data, data zote nazikuta hapa. Okay, so I'm not going to explore that. Unaweza kaja hapo ukaona watu wangapi kwenye website yako, labda ume login kwa kutumia nini, kuna kuwa na hizi ratings, unaweza kaja ukacheki hapa. Lakini sasa sisi kwa sisi tunatumia hii website nyingine ya Filamu Tz ya dukakubwa.com hii hapa. So tutatumia nani nyingine, tutatengeneza app nyingine. So tuta create new app. Ukija ukiklik ile link, kumbuka kutoka hapa itakuleta kwenye Facebook Developer Portal ambayo ndio hii itakuletea Meta for Developers, okay? Kwa utakuja utaklik hapa create app, unachagua create app for what. Hapo unachagua kwamba hiyo app unayotaka kuitengeneza ni kwa ajili ya nini. Kwa hiyo unaweza kutengeneza app kwa sababu mbalimbali, zipo nyingi hapo unaweza kaona. Nadhani kama ni developer utakuwa unafahamu afadhali kidogo kwamba zinatumika vipi. Kama utashangaa ni aina gani ya app ya section hapa au category ambayo inakufaa, utarudi hapa kwenye next end, utaona kwamba wamekuelekeza kwamba ubonyeze hipi. Kwa mfano umeona hapa wameandika click create app and button pop up user customer app type. Kwa hiyo utakuja utaclick, utatengeneza hapa hii customer app type ambayo itakupa permissions like Facebook login, Instagram based display hivi. Kwa uta click hii hapa customer, then uta click next. Umeona, ukija next inakuletea hapa display name. Display name unachagua. Kwa mfano hapa tutaandika duka kubwa. Tutaandika duka kubwa. Hapa tutaweka email. Bahati mbaya email nishaitumia, kwa hiyo nitabadilisha, nitatumia email nyingine. Hii nishaitumia, kwa hiyo tutatumia hii email. Okay? Then business option, hii option unaweza ukaacha nayo, ukaclick hapa ukaendelea na create app. Itakuletea kwamba make sure ukija kufanya huu mfumo umelogin kwenye Facebook yako. Kwa for security must enter password, password nishaiweka, nita click hapa. Password, Facebook password, mbona what is my password? Okay, ngoja niandike manually. Password yangu ni hii hapa. Ndio password yangu ya Facebook. Okay. Okay. Hii ndio sahihi. Okay. Nikishaweka password yangu ya Facebook itanifungulia hapa dashboard, na hii dashboard itakuja imeandikwa duka kubwa, ambayo ndo dashboard kwa ajili ya kutengeneza hiyo app. Kwa hiyo unaweza kurudi tena hapo uka search kwamba next step inakuwa vipi. Kwa mfano if you see a message become a developer sijui nini, click a green and register now button, fill the empty final and verify your account. Kwa hiyo nitakuja hapa chap, nitakuja hapa, nitakuja kutafuta register. Nakuja natafuta register. Let's say imetokea hujaiona, click kwenye dashboard hapa. Okay. Sometimes kwa ina maana ukiwa unafanya hii system labda unaona kama kuna kitu ukioni. Let's say unaweza kuja huko kwa mfano ukaona unachokitafuta haukioni. Urudi hapa, ndio uzuri wa hii, inakuelekeza kwamba ukija hapa kubonyeza hii, utakuja ubonyeze hapa, utabonyeza register, tusha nani. Tukishatengeneza app, unakuja hapa kwenye fill up na display, tushaweka jina, tumeweka email, nimeshaweka. Okay, sawa. Tutakuja hapa sehemu ya business management account, ilikuwa option tumeshairuka, tuta click create app. Tushafika step number 7 na app tumesha create, okay? Then tutatafuta kwenye find Facebook login and click setup. Tunakuja hapa sasa kwenye hii app yetu ambayo tumetengeneza kwa ajili ya developer, tunatafuta Facebook login. Umeiona hii hapa Facebook login, okay? Tutakuja hapa tuta click setup. Ukija uka click setup itakuletea hapa kwamba unataka uwe na login kwenye nini. Kama una set kwa ajili ya app ya iOS, una kwenye bonyeza iOS. Kama una set kwa ajili ya Android, una set kwa ajili ya Android kama ni application yako ya nani. Kwa hata kwenye app kama umetengeneza app mfumo ni ule ule. Lakini kwa kama ni web, hapa web sisi tutaklik web kwa sababu ni kwa ajili ya website. Lakini pia hapa unakuelekeza pia kwamba Umeona, tukija hapa, tukuja hapa setup, select web, kwa sababu sisi tuna select web kwa sababu plugin ambayo tumeinstall inakuwa inashafahamu kwamba tunatumia nini. Lakini unaweza click hapo kaona others, kwa mfano kama ni window, kama ni game for nini, kama ni manual build. Kwa hiyo zipo nyingi. Sisi tutachagua web, then hapo unaweka nani yako, unaweka URL ya website yako ambayo sisi hapa tumeshaiwekea. Unaweza kaja ukaicopy hapa, copy, then nitakuja hapa nitapachika hapa hii, yani nani URL ambayo ni domain ya website. Tuta click hapa domain, tutai add hapa. Okay, ukisha add una click save, then una click continue. Okay, then tukisha click continue unakuja hapo tena unasoma kinachofuatia. Kwa mfano save, tukisha click save tuna click on setting option, tunatafuta. Ukisha save unakuja kwenye setting, then unachagua sehemu ya product, kuna sehemu ya Facebook login. Kwa hiyo tunakuja hapa, ukija hapa sehemu ya setting, ukija hapa setting, set haina shida. Ukija hapa sehemu ya setting hapa kuna hii hapa, kuna hii hapa option. Kwa hiyo utakuja ucheck kwamba hapa ukija setting kuna sehemu ya product side, kuna Facebook login, then kuna valid auth authentic, hii ni authentication redirect field, kuna hii link. Kwa hiyo utakuja kwanza ucheki hapa, ucheki hapa auth hii hapa. Kwa hiyo let's say hapa tuje kwenye product hii, ambapo ndo hapa hapa kwenye product, kwenye Facebook login, add product. Yeah, it's very easy, very simple. Nadhani unaweza ukacheki. Okay, product hapa ndo Facebook hapa, tutakuja setting, then tutakuja kuadd sasa, tutakuja kucheck hapa clients authentication, tutakuja hii hapa enable web authentication login, hii hapa una click iko yes, then kama iko yes, then tunakuja hapa, hizo unaziacha, hii hapo utaacha nayo, hii ndio iko yes yes, then unakuja hapa valid auth redirect URL. Ukija hapa kwenye hii app hii nani, ukija kwenye hii plugin hapo ameshakuwekea hii hapa valid auth redirect URL. Kwa hiyo nitakuja nitacopy hii link ambayo inakuwa automatic generated na plugin, then unakuja unaipachika hapa ambayo itakuwa inaruhusu kuconnect website yako pamoja na nani. Kwa hiyo ukisha click, ukisha paste hii link hapa ya valid auth redirects, then unakuja hapa tena una check maelekezo na click save changes, then tuta click save changes. It's very easy steps guys, nadhani unaweza ukacheck. Then utakuja on the top of the right kuna setting menu, click basics. Ngoja hapa hivi iko hapa hapa setting, hapa una click basics hapa. Hizi sehemu nyingine, option nyingine ni kwa ajili ya mission nyingine, kwa hiyo ndo maana tunaziskip. Okay, kwa hiyo tutakuja hapa tutacheck hapa, tusha click kwenye basics, then tuta click enter your domain name, apps domain, ambao domain yetu ni hapa. Ngoja tuicopy kabisa, lakini unaweza ukaiandika manually hapa hivi. Umeona app domain hapa hivi, hapa tutaweka domain ya sure, ndio hii hapa. Lakini hapa email inakwisha jiweka kwa sababu tuko tushaiweka kule. Alafu hapa kuna tunaweka privacy policy URL na terms and condition URL of the website, ambayo huku kwenye website unaona tunakuja kwenye pages. Hakikisha pages zako, hakikisha kwenye pages na una page ya privacy policy pamoja na nani na hii hapa terms and condition hii hapa, una click edit hapa, unakuja kwenye edit kidogo hapa, click edit inakuleta hapa, unakuja hapa sehemu ya permalink, then una copy link hii, una copy link, copy link address, then tutakuja hapa kwenye app yetu kwenye sehemu ya terms and condition tutaipaste ya terms and conditions, lakini pia tutakuja tena, tutarudi hapa, tutarudi nyuma, tutafute page ya privacy policies hii hapa, then tutatafuta link yake ambayo tutakuja kuipost tena hapa hivi, then tutakuja tutacheki hii hapa ati privacy policies is hapa. Okay, tutakuja tutacopy link, then utakuja utaipachika hapa. Okay, usipoziweka hizi link haitafanya kazi. Okay, kwa hiyo ukishamaliza hapa, then unaweza ukacheki hapa what's next.
Hapa kwenye nani yetu leo, sorry to sharp tumepa skip, lakini unaweza kaja hapa kwenye settings, hapa ukaja kwenye Nextend Social Login, then uka click hapo, uka click get started with Facebook, utaletewa tena yale yale maelekezo haya hapa. Then sisi tukashaingia hapa hivi sehemu ya privacy policy, at user data deletion, choose a data deletion URL policy. Yeah, hapo unaangalia kwamba in case mtu akitaka kufuta data zako kwenye website yako anafanyaje. Kwa hiyo inapaswa tuwe tuna nani nyingine hapa. Tuna link ambayo inamwelekeza mtu kwamba akitaka kufuta kitu chake inakuwaje. Kwa hiyo inabidi hiyo tuje tutengeneze hiyo page chapo hapa. Nadhani sina page ya hiyo. Nitakuja sehemu ya new page. Lakini unaweza ukatengeneza afu policy kwa umeshaandika. Kwa mfano tunasema data, tunacheki data deletion. Okay, then na publish ili nipate link, na click publish na publish. Wow, then napata hii link na copy hii link ambayo tutakuja kwenye app yetu hapa, then tutaipaste hapa. Hii sio yenyewe, na paste hapa. Okay, nikishaipaste hapa data deletion, then kila kitu hapo kiko poa. Unaweza kaja ukacheck instructions pia kwenye hii nani kwamba what next, ni hatua gani ufuatie. Okay, kwa hiyo unakuja hivi. Uzuri wa hii, mtu yote anaweza kafanya, uwe developer usiwe developer, kwa sababu ni rahisi na ina maelekezo ya kutoka kwenye plugin ya Nextend Social Login. Hapa wanakuelekeza. Kwa mfano tukishasema tumeset direction hii hapa, URL page instructions hii hapa, hii hapa, then tutakuja sehemu ya select category, app icon and app purpose, hii hapa, hii hapa option. Hapo ukija hasa hapa, hapa hivi, hapa app, kama unataka kuweka logo labda nini, unaweza kuweka hapo. Umeona mimi kwa mfano hapa hamna logo. Kwa ukitaka kuweka logo ndo lengo la logo hapo, unaweka logo, choose category, unaweza kucheck hapo visible verification sijui ni nini, hizi ni option. Haya, hii hapa kisha ipo, lakini mambo mengi unaangalia tu huku kwamba hamna kitu hapa, hapa si icon, hatuna, tutatumia bila icon kwa sasa hivi. Haya, okay, tunakuja hapa tuna click hapa, tuta click save changes, save changes. Okay, yeah, kila kitu kishaka hapo sasa hapa. Lakini sasa ukiangalia hapa app mode iko kwenye development, inapaswa uiturn iwe live ndio itakuja uonekane kwenye website yako. Kwa hiyo unahakikisha hapa app ipo live. Ikishakuwa live, utacheki hapa kwenye by default, utakuja sehemu ya mkono wa kushoto kwenye app review, kuna sehemu ya permission and features, then kuna public profile and email, then kuna get advanced access, then hapo kuna sehemu ya basics. Tutakuja, okay, tutakuja hapa tena, unakuja hapa kwenye basics advanced hapa. Kisha kuja sehemu ya advanced, utakuta hapa authentication, utakuta nani mbalimbali hapa. Kwa hiyo utakuja tena ucheki hapa kwamba ukija hapa kwenye app permission, kwenye app review, kwenye public, get advanced access, haya setting, then hapo inapaswa tuje tupate app secret key na app aswi nimewaacha hivi. Ngoja turudie upya. Ukija kwenye, ukishamaliza sasa kusave pale kwenye changes ambazo zinatuhitaji tuweke zile pages links, unakuja hapa sehemu ya settings, then tutakuja kwenye basics. Tukija kwenye basics hapa kuna sehemu ya app ID, kuna app ya secret, app secret key. Kwa utakuja una reveal secret key, umeona, unaweza uka reveal. Haya, ukisha reveal then hapo nime click ni change, ndio maana inanihitaji nibadilishe, niweke password. Kwa hiyo nitaweka password tena ya Facebook. Nitaweka password ya Facebook. Okay, this is my password. Oh, fine. Wow. Oh, invalid password. Let me try again. How about this? Wow. Nilikuwa haya, kwa mfano Hizo ndo secret key. Kwa hiyo utakuja utacopy secret key, then utakuja ukishakuja hapo ukachagua hizo, kuna sehemu ya website tunazihitaji. Kwa hiyo tusha set haya yote. Tusha set haya yote, tutakuja sehemu ya una click hapo kwenye I'm done setting up with Facebook. Kwa hiyo ukisha set zote ukakisha umefikia hii hatua namba 20 ambayo inasema by default kwenye nini with enough in Facebook login on the left side app review, click app review, then click permissions and features. In the table you'll find the public profile ambayo ndo hii hapa, au unaweza ukaja hivi hapa hivi setting. Okay, huku tushapita huku, huku tushapita huku. Kwa ukija hapa setting advanced, pakuja kucheki public profile ambayo itakuja kutusaidia kupata zile nani, though tushapata. Yeah, these are not important kwa sababu labda hapa important ni case ukitaka kufuta hii app, lakini tukija kwenye basic hapa pia laws, app review, hiyo namba 20 inatuambia hapo kwenye app review, kwenye permissions, click kwenye permissions and features. Oh, hapa lengo lilikuwa ni kwenye public APIs. Umeona zote zinapaswa uhakikishe ziko enabled. Hii hapa, hapa hii inapaswa tu click get advanced access. Kuja kwenye profile hivi, ukisha click hapa uka confirm, ndio itakupa APIs. Hapa inahitaji password tena. Oh my gosh, oh, that's my password. Wow. Ukisha click hapa ukaallow pale, then utakuja kwenye settings, utakuja kwenye basics, then tutakuja kupata app ID na app secret key ambazo tutazihitaji hapa. Kwa ukishakamilisha hapo, ndo maana unaona tukisha click kwenye hapa, tuka click get advanced access, tukaja tuka click kwenye app, tunakuja hapo kwenye basics, kwenye settings basics, una click kwenye app ID and app secret key, then ukishamaliza una click I'm done with setting up Facebook app. Na maana ukishamaliza hivyo unakwambia weka ID, weka app secret key. Kwa hiyo nitakuja hapa nitacopy ID, nitacopy ID. Guys, kama hutaelewa unaweza ukanicheck nikakuelekeza fresh. App secret key una click hapa, then una click show, then una copy, then unakuja una paste hapa. Umeona, una click save changes. Wow, save changes. Okay, then tukishakuja hapa no click save changes, inshakaa poa. Then hapa wanasema your configuration needs to be confirmed. Una click kwenye verifying, haichukui muda, ina click hapo login, continue as logins. Okay, kwa sababu utakuwa umelogin kwenye website nani, kwenye nani yako. Hapa inakuwa hivi, works fine, iko disabled. Sasa una click enable, click enable, sasa ndo unairuhusu Facebook login ifanye kazi. Wow, hapa inakuandikia works fine, Facebook is now enabled. Ukishamaliza hivi unaweza kaja hapo kwenye sehemu ya buttons ukaamua unataka button ipi ionekane, hii je, hii kama login with Facebook, ije hii, je hii. Sasa mimi napenda hii hapa, hii hapa, hii. Au unasemaje? Comment kwenye comment section unapenda vipi? Au ukitaka kuweka custom ya kwako unaweza kaja huku kwenye code, nadhani hii ni rahisi code, unaweza kaja ukabadilisha hapa kwenye kwa mfano color hapa, dark skin, dark style, background color, umeweka hii rangi, unaweza kubadilisha rangi. Ukaja hapa sehemu ya button, SVG container, SVG XML, hii hapa, hii hapa unaweza, hii hapa URL, unaweza ukatafuta button nyingine ukaja ukapachika hapo kama unajua HTML. Nadhani hiyo ni rahisi, hiyo code ya HTML. So kwa mfano tukishamaliza hivi, tumesha set Facebook login, tuta login hapo, tuta log out kwenye hii website, then tuone je, tukitaka kulogin itatuletea login with Facebook. Wow, imekuja login with Facebook. Nikiclick login with Facebook, je, itafanya kazi? Hold on. Facebook.
Oh, user registration is current not allowed. Oh. Hii ni shida kidogo tu. Ukiona nimekuandikia hivi user registration currently not allowed, ina maana hapa kwenye website hatujaruhusu watu wajisajili kwenye website yetu. Kwa hiyo unakuja kwenye sehemu ya setting, unakuja sehemu ya general hapa. Kwa click sehemu ya general, unakuja hapa, umeona hapa membership allow anyone can register, una click hapa anyone can register. Ukishamaliza una click save, then tuta log out, then tuta test tena login with Facebook, then tuta click hapa log out, then tuta click tena login with Facebook. Wow, amazing. Umeona Rodgence Kagaba, hii ndio jina langu la Facebook. Kwa hiyo imekuja imelogin kwenye website kwa kutumia Facebook. Wow, it's working. So hii hapo inafanya kazi sasa hivi, it's live now. Kwa hiyo mtu anaweza login kwa kutumia Facebook. Wow. Lakini pia ukitaka kutengeneza nyingine unaweza kaja hapo kwenye Facebook tena ukatengeneza app nyingine kwa huduma nyingine. Kwa sasa hivi tuna hii ya Filamu TZ ambayo ndio hii hapa, lakini pia tumeongeza ya duka kubwa kwenye Facebook apps ambazo zinatusaidia kulogin kwa kutumia Facebook kwenye website yetu. That's amazing. So this is for Facebook. Tunahamia kwenye login with Google. Okay? Sasa Facebook imeshakaa poa. Kwa hiyo nikilog out, mtu akija pale akitaka kulogin ana click login with Facebook, inakubali. Lakini pia akitaka kulogin kwa njia ya kawaida, kutengeneza account ya kawaida, pia inakuwepo option. Umeona? Sasa hivi tuna login with Facebook. Sasa tunachofanya tutakuja tena kuendelea ku set up login with Google hapa. Tutaongeza hapa login with Google. Sasa nita login kama administrator tena ili tuingie kwenye ile app, then tufanye login with Google. Kwa hiyo nitakuja kwenye dashboard hapa, then nitakuja ni select sehemu ya setting, pia nitafute next and social login, lakini pia unaweza ukaipata pia kwenye plugins, sio mpaka huku. Umeona ukija hapa sehemu ya Facebook, Facebook iko enabled. Tunakuja sehemu ya Google, lakini pia hii njia ndio unafanya kwa kutumia hizi zote, atakutaka Twitter, atakutaka nini. Kwa tutakuja sehemu ya Google sasa tuone tuna set vipi login with Google. So ukiona kwenye website labda login with Google, Facebook inakuwa rahisi hivyo. Facebook ndio ina hatua nyingi, Google haina hatua nyingi. Kwa ukija hapa unaingia sehemu ya Google Developer. Lakini pia ukicheki hapa juu mwanzo kuna sehemu ya settings pia kama tulivyoona kwenye Facebook. Lakini hizi client ID tutaziweka na zenyewe tutazipata baada ya kuset up app ya Google. Lakini ukija kwenye buttons pia kuna buttons zinakuwepo kwamba continue with Google, kuna hii hapa, kuna hii hapa, unachagua unapenda ipi, okay? Sasa sisi tutakuja kwenye get started hapa, then tutacheki hapa ametuambia navigate to hii hapa link kwenye developers.google APIs. Kwa mfano sasa hivi tutafunga hii hapa kwa sababu hatuhitaji tena ya Google, ya Facebook tushamaliza, then tutaklik kwenye hii hapa ya Google, ya Google, ya Google, okay? So tukisha click sehemu ya Google, it takes some time ita load, then itatufungulia sehemu ya developer ya Google, developer options za Google, okay? Sasa ikishatuleta hapa inatuletea kwa mfano previous APIs. Kwa mfano sasa hivi nilikuwa na app ya Filamu TZ ambayo ni kwa ajili ya kulogin with Facebook with Google kwa kutumia hii website ya Filamu TZ. Lakini hapa inabidi nifungue, unakuja nitatengeneza new project, then tutatengeneza ya kulogin with Facebook kwa website nyingine ambayo ni duka kubwa. Lakini pia hapo kicheki kwenye maelekezo pia wameelekeza hapa hapa kwamba utakuja utasema utaklik sehemu ya create project, then uta create new project, then uta create new project, uta create button again. Kwa hiyo nikija hapa kwenye APIs na kuja hapa kwenye new project, hii new project nimeipata wapi? Mtu anaweza kauliza ameipata wapi? So ukija hapa hivi muona hapa Filamu TZ, hii ndio project ambayo ipo. Kama hujawahi kujiunga, hujawahi kutumia project yote, hapo utaona umekuandikia create new project. Lakini mimi na project moja, project mbili zipo hizi. Kwa hiyo nita click new project ili tuweze kutengeneza project nyingine. Kwa hiyo project tutahitaje? Tutaita duka kubwa. Okay, tutaita duka kubwa. Fine. So let's say, I'm sorry, here we should put some space. Good. Number of organization, unakuja hapo una check tena kwenye maelekezo wanakuambiaje. Number of organization hapo unaweza ukacheki hapo kama kuna sasa labda no, number of organization 0, unaona cha napo pia una click create. Oh wow, our duka kubwa is created now. Okay, na create, create, create project, create project. Wow, ishatengenezwa sasa.
Hapo kicheki kwenye project tunazo mbili. Tuna duka kubwa, tuna filamu. Sasa hivi iliyo selectiwa ni filamu. Tunataka tutumie hii ya duka kubwa, hii ndio tuna select hapa, inakaa hivi. Ikikaa hivi ndio inakuwa active hapa. Okay? Ikishakaa hivi now, sasa tunakuja kuanza kuset ili tuweze kupata APIs na pia tuweze kufanya mfumo wa login with Twitter, with Google, I'm sorry, with Google. Ukishamaliza hapo create account, unaona wamekwambia hapo, wamekuandikia kwamba create on auth consent screen button left hand side, then kwenye auth consent screen. Kwa ukishakuja hapa hivi, unakuja huku unaangalia mkono huku na check create consent auth consent authentication ndio kitu cha auth screen. Haya, una check hapa amekuandikia hivi. Kuna internal, kuna external. Kwa una check hapa, hapa tunatumia external mostly. Ngoja check umetuambiaje pia hapa. Ikishakuja hapa kwenye kuna hapa ikishakuja hii una create, choose a user type according to use, press create and verify. For Google account then pick up external option. Kwa sisi tutakuja hapa, okay? Tuta select external option then tuta create hapa, uta click create. App name tutatengeneza tena app name itakuwa duka kubwa. Tutatengeneza app tena kama kwenye Facebook sasa. Kwa tutaandika hivi. User email. Tutumie hii email. App logo unaweza kutumia kama logo pia kule tulivyoona. App domain, application home page, sijui nini. Kwa hiyo ukija hapa kwenye nani unakuta ameshakutengenezea hizo link kwa mfano. Tushatengeneza app name, tushaweka email, tushaweka nani, tunakuja hapa kwenye authorized domain. Domain tutakuja hapa tutaweka dukakubwa.com. Hii ndio domain. Tutakuja hapa kwenye dukakubwa.com. Tutakopi hapa, tutaweka hapa dukakubwa.com. Ikiandika hivi, ukiweka hivi unaweka HTTPS tu, usijali. Weka hivi, unaweka hivi, inakubali. Kwa hiyo ikishaleta hivi, unakuja tena kwenye next end hapo, unaona umekuandikia inayofuata at the developer contact information section, enter Google address to verify about changes training. Okay. Hizi ni rahisi. Kwa hiyo unakuja hapa privacy policy link, nadhani umeona terms and condition vile vile kama tulivyofanya kwenye Facebook. So they are very essential. Kwa sasa nita click hapa kwenye open new tab ili tuendelee hapo tukishamaliza kuset hizi pages. Kwa hiyo nita click sehemu ya hapa dashboard, check pages. Sehemu ya pages up all pages, then tutakuja sehemu ya tutatafuta zile pages za nani, za hii hapa ya privacy policy, hii hapa na sehemu na privacy ya nani. Lengo ni website itumie, yani mtu akilogin asitumie terms and conditions za Google, atumie terms and conditions za website yako. Ndio maana tuna copy hii ni ya terms and condition, hii ni ya privacy policy, sorry. Okay? Privacy policy, ya privacy policy. Kwa paste hapo. Lengo ni mtu akija hapa atumie masharti na vigezo na masharti vya website yako, sio vigezo na masharti vya Google. Ndio maana tunatumia hizi link za pages. Kwa mtu akija kuclick kule atakuja kukutana na page ya website yako na sio page, sio vigezo na masharti kutoka kwa Google. Ndio maana tunaweka hizi link, okay? Nita copy hizi link then nitakuja hapa nita paste hapa. Hapa authorized domain tutakuja tutaweka dukakubwa.com. Hii hapa ndio itakuwa authorized domain. Copy, tutakuja hapa paste hapa, okay? Tushaiweka hapo fresh. Haya, developer contact email address. Hapo email address unaweka tu ile ile ya kwako. Kwa tutaandika email yetu hapa. Okay. Okay, now ukishamaliza kuweka kila kitu hapa una click kwenye save changes and continue. Na huko nadhani umetuambia hivyo. Ukishaweka kila kitu hapa, save changes and continue hapa. Then on the left side click credentials, kisha continue hapa, left side hapa credentials. Uzuri wa Google haiko complicated kidogo na Facebook kwa sababu vitu vyote vinakuwa vinaonekana hapa. Then hapa utatuambia create credential, hii hapa, I'm sorry tushaitumia. Then tutaambiwa create credential hapa in the top bar. Hapa kwenye top bar tuta create Client credential. Then hapa kwenye type nadhani tutatumia auth ID, client ID. Ngoja tucheki hapa ili tusikosee kabisa. Umeona, ndio hiyo hiyo auth client ID, kwa sababu hiyo ndio credentials kwa ajili ya kulogin. Okay, ukisha click hapo una sehemu ya create credential, application type unachagua ni kama kule kwenye Facebook kwamba sisi hapa itakuwa ni ya web application, ndio ni ya web application na sio kwa ajili ya app kama kule, kama kwenye Facebook tu. Umeona web application, name of your auth application ID. Ehe, hapa unaweza kuweka hapa web client name, unaweza kuweka jina la website yako, unaweza kuweka jina la website yako. Oops, nimefunga hii tab. I'm sorry guys, ngoja tuirudishe hapa hii story. Pay credential. Yeah. Okay, tulikuwa hapa hapa, kisha create credential, application type tulisema ni web application. Hapa tunaweka jina la website. Oh, what's wrong with me today? What's really wrong with me today? Then create API hii hapa, application, web application, hapa duka kubwa, kisha set duka kubwa, then unaweza check what next. Kisha set hapo credential, web credential hii hapa, name of ID under authorized credentials ID add URL. Hapa tutachukua hii link, tutachukua hii link, chukua hii link icopy kabisa. Then ukija, sorry, I don't need this, come on here. Okay, ukija hapa add URL authorized, hapa kwenye authorized redirects, sio kwenye JavaScript. Hapa hivi tutaweka hiyo link ambayo tumecopy huko, tuta copy paste, then tuta create, tutabonyeza create. Nadhani hapa ndo hivyo hivyo, tutabonyeza create button. Okay, so a modal pop up hii hapa itakuja na credit na ID na secret key ambazo tulikuwa kule, afu tutakuja on the screen, then option publish app, then tutakuja tuta publish, then tutakuja tu click I'm done with nani. Zinafanana, nadhani unaweza kaona. Umeona hizi hapa tushapata hizi API. Sasa hizi API inabidi tuzicopy, tuzipaste sehemu. Mimi huwa nafanya hivi na ipaste hapa kwa sababu tutafunga hii nani tab hii. Kwa hiyo nikisha click tena nita click hizi hapa, tutaicopy kwenye hii tab. Hii tab. Kwa hiyo hii tab ya kwanza tumeweka ID, hapo ya pili tumeweka secret key. Then tuta click hapa, then tutakuja kwenye, kija hapa tena tunacheki hapa kwenye, unakuja kwenye hapa kwenye tushazi copy, then your current app is testing mode, tunabidi tuipublish hii. Hivi yenyewe iko test mode kama ilivyokuwa kwenye nani kule kwenye, kama ilivyokuwa ya nani ya, yani inakuwa test mode, ina maana inakuwa haiko live. Kwa hiyo inapaswa to click to publish, to publish iwe live. Na tuna publish vipi? Ngoja uone hapa. Kwenye kuipublish unakuja hapa current app, tunakuja kwenye consent authentic screen kama kawaida pale tulipoanzia hapa hivi. Then tukishafika hapa, then tunakuja hapa kwenye testing mode, tuna click publish app. Okay, confirm, confirmed. Wow, tusha nani hapa nimeandika dudu kwa kubwa. Anyway, tukishamaliza hapa, tukishaipublish hii, tunakuja hapa sasa, tuna click publish app under the publish status section progress, then click confirm. Oh, sija confirm, I'm sorry. Yeah, tusha confirm anyway. Kwa tutakuja hapa, tutarudi sasa hapa, tuta click kwenye I'm done with Google App, then client ID tumecopy the client ID, tutacopy client ID, tutaipaste hapa. Client customer client secret key, kuja na copy, tutacopy Then tutakuja tutaipaste hapa. Tutakuja tutaipaste hapa. Then ukisha paste hapa una click save. The same procedures ambazo zilitokea kwenye Google ndio hivyo hivyo. Tuna click kwenye verify settings, then unachagua email to verify settings, then baada ya hapo inakuletea hivi verified work disable, una click enable. Ukisha click enable, wow, inakuletea works fine enabled. Kwa hiyo ina maana ikishafanya hivi, ina maana tushaweka na face na login with Google sasa hivi inapaswa iwe inafanya kazi. Kwa hiyo tukija kwenye button hapa, unachagua button ambayo unataka. Mimi nataka hii ya dark ambayo ina rangi. Then tuna click save changes. Wow, tukisha click changes tutakuja hapa tujaribu ku log out, then to log in tuone kama hii system inafanya kazi. Oh, do you see login with Google imeongezeka. Then click hapa login with Google, inapaswa ifanye kazi. Okay, nitachagua email. Kisha chagua email, hold on. Wow, we made it. Do you see my name? Jina langu la Google ndio hilo hilo. You can see jina langu ni Rodgence. So now tume login kwa kutumia Google. So sasa hivi watu wanaweza ka login kwa kutumia Facebook, hapo hapo wanaweza ka login kwa kutumia Google kwenye website yetu. Na wewe unaweza kufanya hivi kwenye website yote ya WooCommerce kama hutaki watu watengeneze account, wakawa wanaweza ku login kwa kutumia Facebook, lakini waka login kwa kutumia Google, na inakuwa ni njia rahisi. Of course sina kingine cha kuongezea hapa. Kama hujawatch video zangu nyingine unaweza kuwatch. So thank you very much guys. Let's meet in another video. I have my YouTube channel, nadhani is where you're watching this video, lakini unaweza ukapitia ukaona other videos ambazo zipo. Thank you very much guys. My name is Rodgence. Let's meet into another tutorial.